Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, Mungu amejalia kutokana na maji kila kitu kinakuwa hai. Ukiyasomea maji, unaweza ukachukua maji haya ukayafanyia kisomo na ukampa mgonjwa wa maradhi yoyote na akatibika, lakini inategemea nia yako na kubuli Mungu alizokujalia. Kuna visomo unasomea maji mpaka maji yanachemka yenyewe bila kuweka katika moto, kwa sababu ya power na nguvu aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillahi Sadiqul Amin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin, amma ba'd. Tumefika katika mji wenu, tumepokelewa mapokezi makubwa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na walillahi alhamdu. Waislamu ndugu zao Waislamu, sisi wote ni ndugu kwa sababu ya Uislamu wetu. Na muda mchache katibu mtendaji ofisi ya Mufti Zanzibar amezungumzia faida za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nini? Maana yake sisi wote matatizo yetu tuyapeleke kwa Allah. Allah atatuondoshea matatizo hayo, shida zetu, maradhi yetu, mitihani yetu, kila jambo linalokukabili basi anayeweza kuliondosha ni Allah peke yake, kupitia tu tawassul za watu wake maalum aliowachagua katika ulimwengu huu. Tumeelezwa dua za mitume mbalimbali kuonyesha kwamba kila mtume aliomba dua, kila mtume alikuwa na matatizo yake, matatizo ya umma, akaomba dua. Tukapelekwa kwa mitume wote na katibu hapa waliomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Nabii Ayub naye alimuomba Mwenyezi Mungu baada ya kupata maradhi. Kumbe inawezekana ukapata maradhi lakini ukamuomba Mwenyezi Mungu, Mungu akakuondoshea maradhi yako ambayo miaka mingi unayo katika mwili wako. Haijalishi maradhi gani, Mungu akitaka kukuondoshea hata ukimwi anaondoa, kensa anaondoa, hata maradhi sugu Mungu anaondoa. Lakini inategemea vipi unamuomba. Nabii Daudi alikuwa na maradhi, Nabii Ayub yaliondoshwa baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Tena alimshtaki sheitani kwa Mwenyezi Mungu Nabii Ayub, inni masani ya shaitan. Nabii Ayub anamwambia Mwenyezi Mungu, haya maradhi haya nimepewa na sheitani. Na kweli leo watu wengi sana wanapata athari za kishaitani. Hata Nabii Ayub alipigwa na sheitani maradhi yale, binusubi wa idhab. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, piga miguu yako chini ya ardhi, hadha mughtasilun baridun wa sharab. Piga miguu chini ya ardhi. Nabii Ayub yakatoka maji, akaambiwa kunywa na mengine jipake, akapona maradhi ya miaka 19. Alipona kwa siku moja baada ya maji. Maji ni kitu kikubwa sana katika dua. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, Mungu amejalia kutokana na maji kila kitu kinakuwa hai. Ukiyasomea maji, unaweza ukachukua maji haya ukayafanyia kisomo na ukampa mgonjwa wa maradhi yoyote na akatibika, lakini inategemea nia yako na kubuli Mungu alizokujalia. Kuna visomo unasomea maji mpaka maji yanachemka yenyewe bila kuweka katika moto, kwa sababu ya power na nguvu aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukampa mgonjwa akanywa na akawa mzima. Haya yashatutokezea mengi kule kwetu Zanzibar, watu wanapewa na wanakuwa wazima, na Mungu atujalie na sisi wote tupate uzima na atuondoshee maradhi. Maji ni kitu kikubwa, na mitume waliomba dua. Hata Nabii Daud alayhi salatu wasalam alimuomba Mwenyezi Mungu, alisema Allahumma inni a'udhu bika min arba, Allahumma inni a'udhu bika arba wa a'udhu bika min arba, Mungu nijalie mambo manne na ninusuru na mambo manne. Alimuomba Mwenyezi Mungu mambo manne tuyapate, mambo manne tusiyapate. Na dua hii ya Nabii Daudi, sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tuombe sana dua hii. La kwanza, Allahumma inni as'aluka lisanan dhakira, Mola wangu nijalie ulimi wa kukutaja, Ukiwa kila wakati unamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata mashaitani watakuogopa, watu wabaya watakuogopa, wachawi watakuogopa, mahasidi husda zao zitawarejea wenye wao, kwa sababu wewe unamdhukuru Mwenyezi Mungu kila wakati, ulimi wako unamtaja Allah. Ukiamka baada salatul fajri unakaa chini, subhanallah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa Allah lakal hamdu ya quddus subuhi quddus rabbil malaikati war ruh. Ulimi unamtaja Mungu kila wakati. Basi ukiwa hivyo mashetani watakuogopa, vitu vibaya vitakuogopa, vitakuwa mbali na wewe, kwa sababu ulimi wako unamtaja Allah. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ndimi zetu ziwe zinamtaja yeye kila wakati. La pili, wa qalban khashi'a, nipe moyo wa kukuogopa wewe. Nabii Daudi alimuomba Mwenyezi Mungu apate khashia Allah, apate hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa unamuogopa Allah, basi Allah atakujalia unayoyataka, utafanikiwa, kwa sababu una hofu ya kweli na Allah, khashia Allah. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Na jambo la tatu, wabadana ala albalai sabira, ya Rabbi, nakuomba nipe kiwiliwili, nikipata matatizo niwe na subra. Hii jambo muhimu sana. Sio umepata matatizo kidogo unakwenda kufanya shirki. Ukiwa na matatizo basi uwe na subra. Subra yenyewe ni kurudi katika Qur'ani na Sunna ili uwe salama. Na jambo la tatu, wazaujati tuinuni ala amri dini wa dunia, Mwenyezi Mungu nijalie mke, au mke ataomba nijalie mume atakayeniongoza katika dunia yangu na akhira yangu. Mke mwema, jambo zuri sana kuomba mke mwema. Kuna wanawake wengine wanazeesha kabla ya muda. Unamkuta kijana na miaka 20 kama na miaka 80 kwa sababu ya mke wa nyumbani. Mwenyezi Mungu atujalie wake wema. Tuitikeni amina. Na nyinyi wanawake ombeni dua mpate waume wema. Manake kuna waume wengine nao wanazeesha. Mwanamume ana gugu, unajua gugu? Sisi Kiswahili chetu cha Zanzibar, mwanamume yule ambaye kila kati lawama lawama tu. Yeye unalolifanya lolote lawama. Chakula unapika kizuri, yeye anakuambia machumvi yamezidi. Yaani huna unalolifanya likawa zuri. Huyu mwanamume hatari. Mungu ajalie kama waume zenu wako hivyo awabadilishe. Itikeni amina inshallah. Maanake msende kwa wengine hawa hawa, lakini Allah awabadilishe. Mungu anabadilisha pia. Kuna dua tunaiomba hapa, ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Ewe mwenye kubadilisha nyoyo. Mungu anaweza kumbadilisha mtu mbaya akawa mzuri. Kama mumeo mbaya, Mungu ambadilisha awe mzuri, uishi naye huyo huyo. Tikeni amina. Sije mkapata uchochoro wa kutafuta vitu vingine. Allahu akbar. Sasa hii ni dua aliyoomba Nabii Daudi, mambo manne. Na manne aliyoyaomba yasimfike. La kwanza, Allahumma inni a'udhu bika bimali yakunu alayya wabal. Mungu nilinde na mali, mali ambayo kwangu itakuwa ni balaa. Yani mali unayo lakini huna time na ibada. Wewe ni busy na biashara zako, busy na mali yako, hata Mungu unamsahau. Mali hiyo si nzuri. Mali nzuri ni yule mtu ambaye mwenye kutoa zaka, mwenye kutoa sadaka, mwenye kufanya khairati, mwenye kujenga visima huko kwa watu wasiokuwa na visima, kuwapa watu maji na kujenga misikiti na kufanya mambo ya kheri. Hii ndio mali nzuri. Lakini mali unayo, huna time hata na ibada, hii si nzuri. Na la pili, wa a'udhu bika min waladi yakunu alayya sayyida. Mwenyezi Mungu nilinde na mtoto, mtoto ambaye nimemzaa mwenyewe lakini kwangu anakuwa bwana, sayyid. Yani mtoto umemzaa alafu unamuogopa. Mitihani mikubwa sana. Wewe ndio umemzaa alafu yeye anakutolea kibezi wewe. Wewe unamuogopa mwanao. Huyu si mtoto, huyu shetani. Kweli mtoto haitakiwi wewe umuogope mtoto wako. Lakini unazaa mtoto kwako anakuwa bwana. Anachokisema hewa Allah, unamwogopa. Nabii Daudi anasema ombeni dua Mungu ajalie mtoto mzuri, lakini sio mtoto kwangu atakuwa bwana. Watoto hawa ni mitihani na ndio wamejaa, kwa sababu ukimwogopa mtoto wako leo, kesho, mwisho ndani ya nyumba kutafanyika mambo ya ajabu unayashuhudia, umekaa kimya, na wewe ndio msimamizi wa nyumba ile. Allah amekuchagua kwamba wewe ndio kiongozi katika nyumba ile. Utakuwa mtihani huu, tena mtihani mkubwa kwako. Nyumba isiyokuwa na kiongozi, kiongozi anakuwa shetani. Hasa mwisho mtoto wako unamwogopa.
Mtoto anakujia na bangi, anakujia na unga, anakujia na kila kitu ndani ya nyumba. Mwisho kuna watu wanapigwa kabisa na watoto wao, ngumi kabisa. Na watoto wa siku hizi wanakula mapoda yao yale na miili mikubwa. Anaweza akakutia kibao utafikiri umepigwa na simba, mtihani. Manake unaambiwa simba akirusha mkono hivi ana kilo 80. Kikupiga ule mkono wake akivuta nyama zote anatoa. Sasa kuna watoto siku hizi kuliko au simba. Sasa huyu mtoto shetani. Mwenyezi Mungu atulinde na watoto hawa. Atujalie watoto wenye kusikia wazazi wao. Ndio aljannatu tahta aqdami ummahat, pepo ziko chini ya nyayo za wazee wetu, mama na baba. Pepo ziko chini yao. Lakini leo mtoto anapigana, anabishana, anamtukana mzazi wake, toa maneno mabaya anamwambia. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika dua yetu ya leo, Mwenyezi Mungu awabadilishe watoto wetu, awajalie wawe watoto wema, wawe watoto wenye kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na kusikiliza wazazi wao. Hili jambo Nabii Daudi aliliomba. Kule kwetu Zanzibar watoto walivyoharibika siku hizi kwa kuachiwa uhuru na wazee wao, baadhi ya watoto utawakuta wanakula unga, mwisho hata sauti zao zinakuwa za ajabu ajabu. Mtoto anakaa barabarani, unamsikia tu kelele tu pale, vipi naona umekaa hapa? Ah, nyumbani mia nyusho. Maana zile sauti hazitoki vizuri. Dingi hatari, dingi dingi, mtu mbaya, nataka nimdedishe. Yaani mtu anakuambia nataka muue babake. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu tunawapa nafasi. Anasema samaki mkunje angali mbichi. Malezi yanaanza toka mtoto mchanga, toka ujauzito. Toka ujauzito, mama mjamzito, ile mimba isisikie nyimbo. Sisi leo mama mjamzito anawekewa manyimbo ya kila namna, mpaka anafika miezi 9 hasikii Qur'ani, hasikii hadithi, hasikii chochote zaidi ya majimbo jimbo na vitu vya ajabu ajabu. Wanategemea nini? Malezi yanaanza kwenye mimba. Wewe ukitizama bibi yake Nabii Isa, Bibi Hanna, kabla hajazaliwa, wakati ana mimba aliomba dua, ya Rabbi, naikabidhi hii mimba kwako, na huyu nitakayemzaa awe atakayetumikia dini yako, atakayefanya mambo ya kheri, na mkabidhi kwako. Aliikabidhi mimba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akizaliwa huyu afanye kazi za misikiti, awe mtu wa da'wa na vitu vingine, anaikabidhi mimba. Bibi Hanna alipozaa mtoto, alizaa mtoto mwanamke, akasema walaysa dhakar kal untha, mwanamke si sawa na mwanamume. Mimi nilijua nitazaa mwanamume, lakini mwanamke. Lakini hata hivyo, wa inni samaituha Maryam, mimi nampa jina huyu mtoto atakuwa Maryam. Maryam Kiebrania, kwa Kiswahili maana yake mtumishi wa Mungu. Kwa maana hiyo huyu mtoto anaitwa Maryam. Ukisikia mtu anaitwa Maryam, maana yake mtumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtoto yule akazaliwa akawa mwema, Bi Maryam, na historia yake maarufu inajulikana mpaka akamzaa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, Bibi Maryam. Tena akamzaa bila ya kupata ujauzito popote, na alikuwa hajawahi kuingiliwa na mwanamume yoyote, akapata mtoto. Katikisa kigogo cha mtende, katoka tende, akala, akazaliwa Nabiullahi Isa ibn Maryam. Sasa tunazungumza mimba ukiikabidhi kwa Allah mapema, basi mtoto atakuwa mwema. Halafu muwe mnasikiliza sana Qur'ani ndani, kuna aya hizi za ruqya sharia. Majumba yetu yanapitiwa na upepo mbaya mbaya, kuna wanga huo, wanga wako mpaka huku Marekani. Msizanie maskhara, kuna wachawi. Kama hamjui wanga, maana yake wale wachawi wale wanaweza, wewe uchawi huo umefanyiwa kwenu huko ulikotoka ukakuathiri na ukaathiri watoto mpaka vijukuu vyako, kwa sababu ya watu wabaya au wachawi. Sasa kujilinda kwao ni Qur'ani na adhkari sabaha wal masaa. Kila siku mjitahidi ibada na kufanya zile adhkar ili Mwenyezi Mungu awalinde na jambo kama hilo. Likizidi tena ndo tutafuteni kila Salum Mardhia ili tuweze kuwasaidia. Maana lakini mambo unaanza mapema we mwenyewe katika malezi mazuri. Kwa hiyo jambo alomuomba Mwenyezi Mungu Nabii Daudi la pili, nilinde na mtoto ambaye kwangu atakuwa bwana. Mtoto umemzaa mwenyewe lakini unamuogopa. Hivi sivyo walivyokuwa watoto wa mitume. Watoto wa mitume walikuwa ni wema. Watoto wa mitume walikuwa wakifanya yale wanayoamrishwa na wazazi wao. Wewe tazama Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, ameota katika usiku usingizi wake anamchinja mwanawe mara tatu, anaota ndoto kumchinja mtoto wake.
Nabii Ibrahim akamwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeona katika ndoto ninakuchinja, na ndoto za mitume ni wahi, nimeamrishwa na Allah nikuchinje. Unasemaje mwanangu kuhusu jambo hili? Mtoto kwa sababu ni mwema, kazaliwa na kalelewa katika malezi mazuri, anamwambia ya abat, ewe babangu, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ewe babangu, fanya ulivyoamrishwa na Allah, utanikuta mimi insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu, miongoni mwa watu wenye subra, huenda na mimi nikawemo. Kukubali kuchinjwa si jambo dogo, lakini pia hajiamini kama yeye ni mmoja katika watu wenye subra. Anasema satajiduni insha Allah. Sasa amri hii leo ikushikie we na mimi leo. Mwite mtoto wako, mwambie nimeota nikuchinje kidogo kidole iwe kafara, damu hiyo itoke ili mambo yetu. Kwanza unashtukia kibao tu kabla hujamaliza kumwambia. Unazimia wiki nzima, kumbe uko hospitali ushapigwa kibao zamani, kwa sababu watoto hawana malezi yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie watoto wema, na watoto kama wameanza kuharibika kutokana na hasadi, maanake hasadi pia inachafua nyumba. Unaweza ukakuta mbona mtoto wangu anaharibika, au mtoto amekuwa na harakati nyingi, mtoto amekuwa hivi, ukasema nini, labda malezi. Hapana, malezi mazuri, lakini husda ni kitu kibaya sana, kinabadilisha. Anaweza kabadilika mtoto kwa sababu ya hasad. Mwenyezi Mungu atulinde na mahasidi. Na kama umefanyiwa wewe husda na aliyekufanyia yupo hapa hapa, Mungu ampige mwenyewe husda hizo. Mbona muitikii sana hapo? Jambo la pili. Jambo la tatu akasema, wa a'udhu bika min jarri idha raa minni khairan ankara wa idha raa minni sharran ghada. Nilinde na jirani, jirani ambaye akiona kwangu mimi kheri anachukia na akiona kwangu mimi shari anafurahi. Hatuna majirani hao? Ukifanikiwa tu yeye roho inamuuma, anakunja mpaka uso, kwa nini umepata? Na ukikosa anacheka, he, tulimwambia mji una wenyewe huu. Hatuna majirani hao? Wewe ukimwona jirani wa hivyo, huyo mwanga huyo, huyo mchawi, hapendi upate, anapenda ufanyeje? Ukose. Nanifahamu eh? Ukinunua baskeli tu roho inamuuma eh? Ana baskeli siku hizi, roho inamuuma. Sasa Nabii Daudi anamwambia nilinde na jirani wa namna hiyo, majirani wabaya hawa. Majirani ni kitu kikubwa sana. Ukipata jirani mbaya ujue ni hasara kubwa sana, kwa sababu jirani, Mtume alisema nilidhani ataambiwa arithi, jirani amrithi jirani yake, kutokana na tulivyosisitizwa kuhusu jirani. Lakini majirani wa leo ndio tunatakia na mabaya. Unamkuta mtu anafukua nyuma ya nyumba yako, anakufikiria vitu ile kukuroga, mwingine anakupiga sihiri, mwingine anakutangazia ubaya kwa kila mahali, wala ubaya huna. Wewe ukimwona mtu anapenda kukutangazia ubaya ubaya kwa watu, mwanga huyo, huyo mchawi kabisa. Mtu mwema hawezi kumtangazia jirani yake mambo mabaya. Lazima tuishi vizuri na majirani wetu tukitaka kufanikiwa. Lakini jirani unamtakia mwenzako mabaya, tena akija kwako anavyojifanya mzuri huyo, anavyojifanya na huruma na wewe, maneno yake yanayotoka yalivyokuwa mazuri, lakini ameweka uso wa Abubakar, lakini moyoni ni Abu Jahal. Yake yeye yako katika moyo. Na hao watu wabaya wale ambao wanakuwekea visirani katika mioyo yao, usoni anacheka hivi, anajifanya kama mwema, wana sura mbili, wamejaa tele hao watu. Ndio tumewakumbatia, tunao, tunakuwa nao, tunasema huyu ndio mwenzangu hasa, kumbe yeye ni nyoka, anatamani wewe uanguke akuumize. Na yeye ndo anayekutafutia sababu ya kukuumiza wewe. Yaani anatafuta sababu gani nitampiga huyu. Anaumia na mafanikio yako, anaumia kwa nini wewe, anataka ajue kwa nini ulipata. Atachimba kila njia ajue vipi wewe umepata, yeye kakosa. Anasahau kwamba Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutoa kwa huyu, akatoa kwa huyu, akatoa kwa huyu. Majirani wabaya hawa wana sura nzuri lakini wanakuja vibaya. Sasa majirani namna hii, bora kukosa jirani kuliko kupata jirani namna hii. Bora uishi peke yako kuliko jirani ambaye ni mbaya. Ingawa yadullah ma'al jamaa, Mwenyezi Mungu anapenda watu wawe pamoja hivi, dua ya pamoja, mkiwa pamoja vizuri. Lakini mtu kisirani namna hii wa nini?
Inabidi tupige dua. Kama una jirani huyu mwanga mwanga, Mungu amuondoshe leo kabla ya kesho. Mbona mwitikii sana? Jambo la nne akasema, wa a'udhu bika min zawjati tashibani qabla almashib. Mwenyezi Mungu nakuomba unilinde na mke ambaye atanizeesha kabla ya kuzeeka kwangu.